Wito wa kusitishwa kwa mipango inayohusisha na ujenzi wa kituo cha Ebola nchini umeendelea kushika kasi, huku viongozi wa kisiasa wakionya kuhusu athari zinazoweza kujitokeza kwa afya ya wananchi. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amesema serikali inapaswa kuachana na mipango yoyote inayoweza kuwaweka Wakenya katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa huo. Nao viongozi wa chama cha Jubilee wamemtetea Rais William Ruto ama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta dhidi ya madai kwamba alihusika katika makubaliano ya kuanzisha kituo cha karantini ya Ebola nchini. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi anatuarifu zaidi.
Wakati taifa likiendelea kujadili masuala ya afya ya umma, mjadala mpya kuhusu mipango ya kujengwa kwa karantini ya Ebola Nanyuki imepingwa vikali.
Journey of following what your heart.
Akihutubia wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alieleza wasiwasi kuhusu tuhuma za mipango inayohusiana na utafiti wa Ebola nchini.
It is very imprudent for the government to expose Kenyans to Ebola in the name of money. We can't allow that as a country.
Nyoro alionya kuwa hatua yoyote inayoweza kuliweka taifa katika hatari ya maambukizi ya Ebola inapaswa kuchunguzwa kwa makini na kupewa kipaumbele cha juu.
The government must be careful and must retrospect and must backtrack because we must not accept that kind of experimentation.
Na huku kauli hizo zikiendelea kuzua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya, viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Murang'a wamejitokeza kumtetea rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakiongozwa na naibu kiongozi wa chama hicho Jeremiah Kioni. Viongozi hao walikanusha tuhuma kwamba Uhuru Kenyatta alihusika katika makubaliano ya kuiweka Kenya kuwa kituo cha karantini ya Ebola.
The Americans want to bring their sick patients here first, and then they are taken back to the America. That is being contemptuous of us. We do not want this country to become also a country where we have cases of Ebola.
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana amemtaka waziri wa afya Aden Duale kutoa ufafanuzi wa kina kuhusu taarifa zinazohusiana na Ebola nchini.
Waziri wa afya Mheshimiwa Aden Duale afike mbele ya kamati ya bunge na hizo agreements na aelezee, ajibu maswali, kwa sababu sisi wananchi tukiwa huku nje hauwezi kumpata waziri umuulize hii kipengele imesema nini, hii inakubalia ifanye hivi, hakusi.
Kwa sasa wito umetolewa kwa serikali kutoa ufafanuzi kwa kina kuhusu mipango hiyo, huku Wakenya wakiendelea kusubiri majibu kuhusu ukweli wa ujenzi wa karantini ya Marekani nchini. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.